Karibu mpenzi katika vipindi vyetu vya mwendelezo ya kuyachunguza maandiko. Somo letu la leo lina kichwa kisemacho ishara kati ya Mungu na wanadamu. Je, kuna ishara yote Mungu aliweka kati yake na wanadamu? Basi leo tutaenda kuchunguza katika Biblia tujue ishara ni ipi kati ya Mungu na wanadamu. Na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tujifunze. Na pia Baba, tumekuja mbele zako, maneno yako matakatifu yakapate kutuonyesha ishara uliyoiweka kati yako wewe na sisi wanadamu. Tunaomba Baba ukapate kutuongoza katika kweli yako. Amen. Tutasoma katika Biblia mafungu machache ambayo ni ishara Mungu aliyoiweka kati ya wanadamu na yeye. Fungu letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka 16 nalo fungu la 29. Fungu la 29 amesema, angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yoyote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba. Kwa hiyo tunaona hapa ilikuwa ni kipindi cha wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda Kanaani. Kwa hiyo wao waliendelea kuokota mikate ndani ya siku sita, lakini ilipofika siku ya saba walipumzika, na ilipokuwa siku ya sita waliweza kuchukua na akiba katika siku ya saba. Lakini kwa siku za kawaida walikuwa wakiweza kuchukua mikate zaidi na ya kesho yake ilikuwa inaoza, lakini kwa siku ya Sabato haukuonekana mkate wowote uliokuwa ukioza wala kutoa buu. Sasa tukapate kujua ya kwamba kumbe Sabato ni moja katika amri 10 za Mungu. Pia tunasoma kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11 tukapate kuiona hii Sabato. Nasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yeyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kumbe hii Sabato sio ya Wayahudi, hii Sabato sio ya Wasabato. Sabato ni agano kati ya Mungu na watu wake. Sabato, Mungu ndo alikuwa mwanzilishi wa Sabato. Hatimaye alipomaliza kuumba vitu vyote, akapumzika siku ya saba, akastarehe, akaitakasa. Akatupatia sisi pumziko kwa ajili ya wanadamu wote wakapate kupumzika siku aliyoiteua yeye. Lakini sio siku ambayo mwanadamu yeyote atakayeweza kujisikia kwamba atapumzika siku yeyote. Tibana, mimi leo nimechagua Jumanne, mara leo nimechagua Jumapili, mara leo nimechagua Ijumaa. Hapana. Sabato ni siku maalum Mungu aliyoitenga kwa watu wote wakapate kupumzika. Zamani kidogo tulikuwa tunapata tabu ya kuijua Sabato. Ila leo ukichukua hata Biblia ya kisasa, Kiswahili cha kisasa, leo kwa watu wa kila dhehebu wanajua kabisa kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi. Kwa sababu siku ya kwanza ya juma ndio siku aliyofufuka. Kwa mujibu wa Biblia, siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Kwa hiyo hiyo haitupi shaka wanadamu wote ambao ni wapenzi katika Bwana. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi na ndio siku ambayo Kristo Mungu alitenga kwa ajili ya watu wake. Pia tuangalie katika kitabu cha Kutoka 31 nalo fungu la 13. Inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Kumbe inatufaa kushika Sabato, ni agizo la milele, halina mwisho. Rafiki yangu, usidanganyike na mfumo wa madhehebu ambao tumeyakuta hapa duniani. Ila pia tunaposoma Biblia takatifu, Biblia pekee ndiyo kiongozi chetu sisi, na sio kumfata mtu wala namna ya watu walivyoweza kubadilisha mifumo katika amri za Mungu. Tufate amri za Mungu, tutapata uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Sabato ni amri ya milele. Mtu yoyote atakayevunja Sabato ana ushirika pamoja na Mungu, kwa kuwa atakuwa amevunja amri moja katika zile amri 10. Pia tutakaposoma fungu la 14 hadi 16 Kutoka 31, anasema basi mtaishika hiyo Sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Fungu la 15. Kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yeyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa. Neno la Mungu linasema ya kwamba dunia na nchi vitapita, lakini katika neno la Mungu hata yodi moja haitoweza kupita. Kwa hiyo tunapokuja kuona kabisa ni kwamba amri 10 za Mungu haziwezi kupita kamwe, isipokuwa hivi vitu vingine vyote vitapita. Tuliona katika kitabu cha Ufunuo, tuliona mbingu mpya na nchi mpya. Hizi mbingu za kwanza zimekwisha kupita. Lakini pia tunachokuja kukiona hapa kwamba katika Biblia amri za Mungu haziwezi kupita. Kama unaweza ukashika amri ya kutokuiba, usizini, usiue, kumshuhudia jirani ya uongo, lakini amri ya Sabato ukaitoa, wewe uko kinyume na Mungu. Kwa hiyo tunapaswa tumuombe Mungu akapate kutupa hekima na namna ya kuweza kuyaelewa maandiko yake matakatifu, tukapate kushika Sabato yake. Pia tutaongeza katika fungu la Mambo ya Walawi 16 fungu 31. Anasema ni Sabato ya raha ya makini kwenu ninyi, mtajitaabisha roho zenu, ni amri ya milele. Hapo ndugu, sijui utakuwa unaelewa vizuri. Ni kwamba wewe unayeamua kuitengua Sabato na kuanzisha siku yako ya kuabudu, wewe uliyezaliwa na kukuta watu wanaabudu siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili, siku ya Jumanne na siku zinginezo, unajitaabisha tu nafsi yako. Sabato ni amri ya milele, haibadiliki. Utabadilika wewe ndugu yangu, lakini Sabato haibadiliki. Kubadilika kwako sio kubadilisha amri za Mungu. Wewe ndiye umepotea, lakini amri ya Mungu iko pale pale. Tukisoma katika kitabu cha Isaya, tumuone nabii Isaya pia yeye anaongeaje kuhusiana na hii Sabato ya Mungu. Tusome katika kitabu cha nabii Isaya 58, kitabu cha nabii Isaya 58, Isaya 58, kitabu cha nabii Isaya 58 na fungu la 13 na 14. Isaya 58 fungu 13 na 14 anasemaje? Kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuifanya kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Fungu la 14. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ndugu, Sabato sio ya wanadamu walioianzisha, ila Mungu ndio alianzisha Sabato kwa ajili ya kupumzisha viumbe vyake alivyoviumba kwa mfano wake, sio kwa ajili ya faida ya mchungaji fulani wala ya dhehebu fulani wala ya dini fulani. Sabato ni kwa ajili ya wanadamu wote. Mungu aliweka kwa ajili ya wanadamu. Kama wewe ni mnyama, basi usitunze Sabato, lakini kama ni mwanadamu inabidi uitunze Sabato kwa sababu ni agano kati ya Mungu na watu wake. Tusome katika kitabu cha Isaya 66 fungu la 22 mpaka 23, anasema: kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Sasa kumbe usipoitunza Sabato wewe ndugu yangu, hata mbinguni sasa utafanyaje? Kwa sababu mbinguni tutaitunza Sabato. Sasa wewe utakapoanza kuipinga huku duniani, sasa mbinguni utaenda utafanya nini rafiki yangu? Mbinguni hatutunzi siku ya kwanza ya juma wala siku ya sita. Mbinguni tunatunza siku ya saba. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato. Wanadamu wote walioko mbinguni watakwenda kukusanyika mbele za Bwana. Wewe utakuwa wapi kama hutaki kuitunza Sabato? Jifunze kuitunza Sabato angali upo duniani, kwa sababu Sabato ni ya milele, ni amri ya milele. Na pia tumesoma tumeona kwamba haibadiliki, ni amri ya milele. Tuangalie kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 20 fungu la 12 hadi 13. Ezekieli 20. Pia kuna mafungu mengi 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 sana yanayoiongelea Sabato ya Bwana, ila tu ni watu tumekuwa na mioyo migumu ya kutokusoma maandiko. Pia tunapenda kusomewa sana badala ya kusoma maandiko sisi wenyewe. Tuangalie katika kitabu cha Ezekieli 20:12 13, anasemaje? Tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Fungu la 13. Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani, hawakwenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda, na sabato zangu walizitia unajisi sana. Ndipo nikasema nitamwaga hasira yangu juu yao jangwani ili niwaangamize. Sasa wana wa Israeli walipoivunja sabato ya Mungu, wakati Mungu ameweka kuwa ishara kati ya sisi wanadamu na yeye, Mungu alikasirika na akapanga kuwaangamiza. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kuwa salama mbele za Mungu, inakupasa kuzishika sabato zake. Pia tukiangalia katika kitabu cha Ezekieli 20 fungu 16, anasemaje Ezekieli? Anasema, kwa sababu walizikataa hukumu zangu, wala hawakuenenda katika amri zangu, wakazitia unajisi sabato zangu, kwa maana mioyo yao iliandamana na vinyago vyao. Kwa hiyo kumbe, tunaposhindwa kuishika sabato ya Mungu, tukaamua kutengeneza sabato bandia, inakuwa ni ibada ya sanamu. Kwa kuwa hawa tunaona walikataa kuishika sabato ya Mungu, wakatengeneza vinyago vyao.
Kinyago ni kitu kinachotumika kuabudiwa baada ya utaratibu wa Mungu. Unapoenda nje na utaratibu wa Mungu katika swala la ibada, ni ibada ya sanamu. Ndio vinyago vinavyoongelewa hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, rejea katika maandiko matakatifu ukapate kusikia Mungu alichokuwa akikielezea kupitia wanadamu kwamba inawapasa kushika Sabato. Sabato ni amri ya milele, na tumeona kwamba Sabato ni agano kati ya Mungu na watu wake. Tuangalie mafungu machache katika kitabu cha Agano Jipya. Tutaangalia kitabu cha Matendo 13, kitabu cha Matendo 13 nalo fungu la 42. Anasemaje? Na walipokuwa wakitoka wakawasi waambiwe maneno haya, Sabato ya pili. Kwa hiyo hata mitume walipokuwa katika kazi zao, pia walikuwa katika swala la kuhubiri Injili. Ilipofika wakati wa Sabato, walikaa wakakutanika na ndugu, pia wakawa wanahubiri habari za Sabato. Pia tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 fungu 13 anasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kwamba pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Kwa hiyo kumbe unaona kabisa ya kwamba hata mitume walipokuwa katika kuhubiri Injili kwao katika masehemu zote za mataifa waliokuwa wakitembelea, walifikiri kuna sehemu ya kuabudu siku ya Sabato, lakini walikosa, wakabidi waseme na watu waliokuwa nao pale. Kwa hiyo Sabato ni amri ambayo ni ya milele, kwa kuwa mitume walitunza, manabii walitunza, Yesu Kristo pia alipokuja duniani alitunza. Sasa wewe ni nani ndugu yangu usiweze kutunza Sabato ya Mungu? Wewe umekuwa nani usiweze kushika amri za Mungu? Amri za Mungu ni za milele. Unapoivunja moja, umevunja zote. Pia tutaangalia kitabu cha Waebrania 4 fungu la 9. Anasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Hatuna raha tena ingine katika dunia hii. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo tumekwisha kuona katika Biblia haya mafungu machache yanayotuonyesha kwamba Sabato ni amri ya Mungu. Na sio kwamba tunahubiri maneno haya wengine watasema tunatetea aidha dhehebu au dini ya Waadventista wa Sabato. Lakini ndugu yangu, ujue ya kwamba kila mtu hukumuni ataletwa. Utatoa hesabu ya kila kitu ulichokifanya, kiwe chema au kiwe kibaya. Lakini ukijua ya kwamba utakapo iarifu Sabato ya Mungu, siku ya hukumu utasimama na kutolea hesabu yake. Na kuomba ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ni kwamba tangu sasa muombe Mungu akapate kukupa nguvu na uwezo wa kuweza kuitunza Sabato yake, kwa sababu tusipoitunza Sabato, wapendwa, mbinguni hatuwezi kupaona. Mungu na akusaidie, Mungu na anisaidie tukapate kuishika Sabato yake na kuendelea kuitenda kazi, kwa kuwa wakati tulionao ni wakati wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kwa hiyo unapoendelea kusikiliza hizi jumbe ambazo ni Mungu amewatuma wajumbe wake kwa ajili ya kufikisha ujumbe, ndugu yangu, chukua hatua kwa ajili ya kufanya kile ambacho Mungu amekuelekeza ukifanye. Usitegemee Mungu ashuke kutoka mbinguni ndiye akuelekeze maandiko matakatifu kwamba hapa pako hivi, pako hivi, pako hivi. Huu ni ujumbe wa malaika watatu. Malaika watatu ni wanadamu, ndio watafikisha ujumbe kwa kila mwanadamu. Kuwa tayari, fungua moyo wako, mpokee Kristo katika maisha yako kwa kuzitunza amri zake. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetuonyesha ya kwamba Sabato ni moja katika amri zako. Tumeacha Baba kuitunza Sabato yako. Wengine wameenda mbali, hata wametengeneza siku zao katika kuabudu. Baba, Wasaidie, warudishe, wakapate kuamini ya kwamba wewe uliweka ni amri ya milele isiyoweza kubadilika. Utuongoe Baba pia na sisi ambao tunajidanganya wakati mwingine kuwa tunaitunza Sabato, ila tunatenda dhambi katika siku hizo. Baba, utuokoe na mkono wako wa kuume. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amena. Karibu katika vipindi vingine vinavyoendelea. Tutaendelea kujifunza maandiko matakatifu, na huu ujumbe ni kwa ajili ya wanadamu wote pasipo kujali dini, dhehebu wala kabila. Hatuna ugomvi, hatuna utofauti katika swala la Mungu. Mungu nakubariki.